Siku moja utatoka kwenye mwili huo uende ukasimame mbele za Mungu wako aliyekuumba. Namna ambavyo umeumbwa wewe mtu wa ndani ambaye ni roho, ndivyo ambavyo mwili na wenyewe uliumbwa kwa kufuatisha sura ya mtu wa ndani. Na nikasema kama ambavyo mtu wa nje mwili una milango mitano ya fahamu, roho yako pia wewe mtu wa ndani una milango mitano ya fahamu. Unaona, unasikia, unaonja, unahisi na unanusa. Na milango yote hiyo mitano Mungu amekusudia kuitumia kufanya mawasiliano na wewe siku kwa siku kila itwapo leo. Na tuliona namna gani macho ya ndani ya roho yanafanya kazi, na tukaona namna gani masikio ya ndani, masikio ya roho yanafanya kazi, na tuliona namna gani mtu wa ndani ana hisia ya kunusa kwa namna ya rohoni, pua ya rohoni. Na kuna wengine kwa nafikiri hivi nini kipo ndani ya pua hiyo ya rohoni, inafanyaje kazi? Na kwa wale ambao tulikuwako tuliona namna ambavyo Mungu alitupitisha na tukaona kumbe kuna vitu Mungu anasema nasi kila itwapo leo na tunafikiri ni vya kawaida. Leo hii naomba niongee kwa habari ya hisia za ndani, hisia za mtu wa ndani, za roho. Ni mlango mmojawapo ambao Mungu anautumia kusema na watu wake. Mtu mmoja aseme amina mahali hapo. Katika mwili wa binadamu, kiungo ambacho kimepewa uwezo wa kuhisi katika ile milango mitano ya fahamu ni ngozi. Ngozi ndio imepewa kuhisi. Mtu wa ndani pia amepewa mlango huu wa fahamu, na ndio maana unaweza ukaona ukaota ndoto, umesafiri umeenda eneo fulani, halafu ukasikia joto, hata kama chumba ulicholala ni cha baridi, lakini kule ambako umeenda, roho yako inaposafirishwa kule ambako imepelekwa, ukafeel, ukahisi joto, na unapokuja kuamka unasema nilikuwa kwenye eneo palikuwa na joto kali sana. Lakini ni tofauti unaposhtuka kutoka usingizini, hali ya hewa ya chumbani ni tofauti na kule ambako Mungu alikupeleka. Au unaenda eneo unasikia baridi sana kule ambako roho yako ilipelekwa. Unapokuja kuamka chumbani kuna joto la kawaida, lakini unasema kule ambako Bwana alinipeleka nimeenda nimesikia baridi kali. Mtu wako wa ndani. Na ndio maana ukitoka kwenye mwili huu, roho ambazo zitatupwa jehanamu zitasikia mateso ya moto kule jehanamu. Wakati huu mwili umekuwa ni mavumbi na mavumbini umerudi, lakini roho yako inaenda kupata mateso. Na ndio maana walioshukia kuzimu baada ya kufa leo, miili kwa makaburini inasubiri kufufuliwa, wapewe mwili wa kutokuharibika kwa ajili ya mbingu au kwa ajili ya moto. Lakini roho zao zinapoenda kwenye eneo la mangojelezeo kule kuzimu, wanasikia mateso ya joto na maumivu wanayasikia, maana kuna hisia za rohoni ambazo mtu wa ndani anazo. Kama kuna mtu ananifuatilia aseme amina mahali hapo. Huu mlango ndio ambao unamconnect mtu kirahisi na ulimwengu wa roho. Wamama wamepewa sana hii, ni kama iko kwenye nature yao, ni kama maumbile yao. Wanapewa hata katika hali ya kawaida. Wamama wana hisia kali kuliko wanaume katika maumbile ya kawaida ambayo Mungu ametuumba. Na ndio maana utakuta wamama ni wepesi sana kuungamanishwa na ulimwengu wa roho kuliko wanaume. Wamama wasemaje amina siku hizi? Kusema amina hutaambukizwa corona. Hebu mtu mmoja aseme amina mahali hapo. Hisia ni mlango. Kwa nini watu wana mbubujiko? Kwa sababu hisia za ndani ziko hai. Kwa nini tunasema watu ni wakavu? Kwa sababu hisia za ndani haziko hai. Ndio maana watu hawafeel uwepo wa Mungu, hawasikii.
Ile ha! Nafikiri unanielewa ninachokiongea. Na hicho ndicho ambacho kanisa limepoteza nyakati tulizo nazo. Na ndio maana hata kwenye ndoa ule mguso wa ndani ukipotea, hiyo ndoa ni butu. Nini? Of course nafikiri tuachane, maana sijifeel kabisa ndani siku hizi, sijifeel kabisa. Kichwa chako umezipeleka wapi hizo hisia? Unajua ule mvuto wa zamani siku hizi siusikii. Ni maana kuna mahali fulani ule mlango wa hisia kwa mwenzako umeondoka. Ukimwona akicheka kelele, akikaa kimya tumefiwa. Yaani imekaa namna hiyo. Yesu wa msalaba. Hebu mtu mmoja aseme hisia. Naomba fungue Warumi sura ya 8 mstari wa 14 hadi wa 17. Rumi 8:14 hadi 17. Imeandikwa hivi: kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Mtu mmoja aseme wao. Kwa afya sema wao. Kwa kuwa hamkupokea tena. Anaposema hamkupokea tena, anamaanisha kwa mara nyingine. Maana yake pale zamani mlipokea kikaondoka, sasa hamjapokea tena. Kitu gani? Roho ya utumwa iletayo hofu. Maana yake zamani kuna mahali tulikuwa tumefungwa na spirit na roho fulani ya utumwa, sasa ilivunjwa ile. Paulo anawaambia Warumi, hatujaipokea tena hiyo roho. Sema amina iliyoshiba. Roho ya utumwa inaleta hofu. Hofu ni zao, hofu ni tunda la spirit fulani ambayo iko nyuma yake, ni tunda la roho fulani ambayo iko nyuma yake. Anasema hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana. Wangapi umefanyika kuwa mtoto wa Mungu mahali hapa? Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika nani? Wana wa Mungu. Mungu wangu. Ambayo kwa hiyo roho, ambayo kwa hiyo roho ambayo tumeipokea kufanywa wana, twalia. Hebu sema tunalia. Ndio maana Wapentekoste tunafanya nini? Tunalia. Na anasema tunaliaje? Aba, yaani Baba. Tunamuita yeye Baba. Na ndio maana tunapomuomba huyu Baba yetu machozi yanatoka. Paulo anasema ni kwa sababu tumefungwa na roho ya kufanyika wana. Ni kwa sababu roho ya utumwa imevunjika. Sasa tumefanyika watoto wake. Tunaposimama mbele yake, kuna feeling, kuna hisia za ndani za upendo kwa Mungu wetu zinatupa bubujiko, hata machozi yanatoka na tunajivunia yeye kuwa baba yetu. Hebu mtu mmoja aseme amina yenye afya mahali hapa. Mungu anataka arudishe hiyo kanisani. Wangapi mnajua kulia ni afya? Narudia tena, wangapi mnajua kulia ni afya? Mtu yeyote anayelia huwa mizigo na vifungo vya nafsi huwa vinatoka na nyongo huwa zinatoka. Kulia ni tiba. Na ndio maana mtu akiingia kanisani akabubujika, akija kutoka hapo, Bwana asifiwe, amina, haleluya. Yaani anajisikia mwa. Yesu na asifiwe. Nimesema Yesu na asifiwe. Hebu sema hisia. Usije kanisani kwa sababu unaogopa kwenda motoni. Njoo kanisani kwa sababu unampenda Yesu Kristo. Usije kanisani kwa sababu wachawi wasikunige usiku ili ulindwe na Yesu. Hapana. Njoo kanisani kwa sababu una hisia kwa huyu mwana wa Mungu aliye hai. Yaani hata leo Mungu angesema ninaiondoa jehanamu, anayetaka kuja aje, asiyetaka aende kwa shetani. Kuna wengine nakwambia wakisikia jehanamu imeondoka hapa, na pambio hapo hapo, nimemuona Bwana anapendeza. Maana nini? Viroba vitanitambua leo.
Milele. Usiunganishwe na Mungu kwa sababu ya moto na milele. Unganishwa na Mungu kwa sababu alimtoa mwanaye wa pekee. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele. Mungu wangu, hebu sema Yesu ninakupenda. Haleluya. Paulo anasema 16, Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Mungu wangu, sema hushuhudia. Kumbe Roho ni shahidi, anashuhudia pamoja na roho zetu. Tutaongea kidogo pale mbele. 17, na kama tu watoto basi tu warithi. Hebu sema wao, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo, na tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Yesu Kristo asifiwe. Hamkupokea tena roho ya hofu iletayo, roho ya utumwa iletayo hofu. Hofu ni zao la spirit ya roho ya utumwa, na kimsingi hofu ni imani kwa shetani. Uhakika, ujasiri, nguvu ni imani kwa Mungu wetu. Utashikwa na hofu kwa sababu unaamini katika adui kukusababishia madhara, ndio maana unasikia hofu. Utakuwa na uhakika na utulivu kwa sababu unaamini Mungu yuko upande wako na hakuna cha kukudhuru kamwe. Hofu ni zao la roho ya utumwa, roho ya shetani. Ujasiri ni zao la Roho wa Kristo Yesu ambaye anatupa kumwita Mungu Baba. Nifuate vizuri mtu wa Mungu. Bwana Yesu na asifiwe sana. Ukiona unashikwa na hofu ya chochote, maana yake nyuma yake kuna roho iliyokufunga kwenye eneo lile. Ukiwa na hofu ya kifo, muda mwingi unahisi kufa kufa, kuna roho ya mauti nyuma yake inafuatilia maisha yako. Na mchana wa leo tunaenda kuvunja hizo roho chafu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninarudia tena, mchana wa leo tunaenda kuvunja hizo roho chafu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na roho hizi mara nyingi zitafuatana na mafunuo yake. Utaota unakimbizwa, utaota nyoka anataka kukumeza, utaota uko kaburini umefukiwa na watu wanakulilia, ndoto za kifo kifo, na ukiamka mapigo ya moyo bidi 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 bidi. Kwa nini? Kuna hofu ya mauti ambayo ni zao la roho ya mauti inayotaka kukufunga. Tunavunja vifungo hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Yule aliyenielewa, hebu aseme amina iliyoshiba. Anayenifuatilia, hebu aseme amina yenye afya. Ukiona una hofu ya kuanzisha biashara, hofu ya hasara muda wote, maana yake kuna roho ya umasikini nyuma yako inakuambia wewe ni wa chini, ukiingiza hela itaisha kama ilivyoisha mwaka jana na mwaka juzi, kama kaka yako naye alivyoishiwa, na ila utapigika na utaaibika. Unakuwa na hofu ya kila kitu. Kila taka kuingiza hela una hofu ya kuibiwa, kudhulumiwa. Jua nyuma yake kuna roho ya umasikini. Mchana wa leo tunaivunja hiyo, maana hatujapokea tena roho hiyo chafu. Tumepokea Roho wa Bwana ambaye anatupa kufanyika wana na kumlilia Baba yetu Abba. Haleluya! Ikiwemo na hofu ya korona, kwa jina la Yesu Kristo, hiyo spiriti ya korona inayoleta hofu ya uchumi wa nchi, maendeleo ya nchi, maisha ya Watanzania, tunaivunja leo kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai. Wale ambao hawajasema amina, ukitoka hapo unakutana nayo njiani. Hebu sema amina iliyoshiba. Si umeona mmesema wote? Na kuna wengine Wimbo embe dodo, embe dodo. Yule jamaa sijui alikuwa nabii. Ukiwa mtumwa wa Roho Mtakatifu, tunda la Roho linahusu maisha yako. Hiyo imekupita. Narudia tena ndugu wananchi, ukiwa mtumwa wa Roho Mtakatifu, tunda la Roho linahusu maisha yako, maana umefungamanishwa na Roho aliye Mtakatifu. Matendo yako yatakuwa matakatifu, mawazo yako yatakuwa matakatifu, mwonekano wako utakuwa wa kitakatifu, tabasamu lako litakuwa la kitakatifu. Oh, ushuhuda wako utakuwa wa kitakatifu, matokeo ya maisha yako yatakuwa ya kitakatifu. Sema amina moja iliyojaa. Haleluya! Siku hizi hatugongi mikono, gonga mguu, mwambie jirani yako wao.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.